Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni tumekutana na taarifa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Faiza Ally baada ya kuona Mange Kimambi amemwandama sana, baada ya kuona Mange Kimambi amemwandama sana kwa kumuita ni tapeli. Dada huyu ameamua kuja na kujibu. Dada huyu ameamua kuja na kumjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba hata kama ukiniita mimi tapeli, asiteteleki kwa chochote wala asishtuki kwa chochote, kwa sababu ni zaidi ya miaka 3 sasa, ukiniita tapeli, ukiniita mdhulumaji, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi sishtuki kwa chochote ambacho wewe unakuwa unakisema, yani haunitishi wala sishtuki kwa chochote. Faiza Ally amekuja akisema kwamba huu ni mwaka wa 3 toka jina la tapeli linivae. Je, umewahi kuona nimeumia kokote? Na unajua ni kwa nini? Basi nyie mnaonidai niwaambie kitu. Mimi si wa kwanza kudaiwa, sitakuwa wa mwisho na sitopungukiwa na chochote, ila nitabarikiwa kwa namna Mwenyezi Mungu atakavyompendeza. Siogopi, siteteleki na biashara siachi, na kwa sasa nina visa ya mwaka mzima. Nasubiri tu Ramadhani ishe. Ilikuwa ni kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwamba nataka niende zangu nikafanye kazi zangu za Faiza biashara zake bila hofu yoyote wala uoga wote. Naombeni tu muendelee kuwa hai, muone baraka zitakavyokuja kwangu zaidi na zaidi. So kwamba sitegemei kamwe kushuka zaidi ya kupanda juu kila siku. Jamani, mimi siwezi kuacha, sio kwamba hatupotei, tupo kuishi na msisahau. So kama msahau Home Goods Dar es Salaam inakuja na vitu vingi, na muda si mrefu ninakuja upya. Kwamba yeye msitegemee kupotea wala msitegemee wale wote ambao mnamdai eti yeye ni mtu wa kwanza kudaiwa, au mkihisi labda atapotea kwenye njia atakuwa mtu wa ajabu, anakuambia kwamba hapana. Mungu ndo atasimama na mimi na ataendelea kunipigania, nitakuwa Faiza yule yule na pesa zitazidi kuongezeka. Wasa kwamba mke wa Sugu anaweza mlipia Mange Kimambi aendelee kumchamba Faiza, maana sio kwa stress anayompa kwenye ndoa yake. Inaonekana okay, wanasema kwamba inaonekana Mange Kimambi amelipwa pesa na mke wa Sugu aweze kumchamba huyu na kumdhalilisha. Unasema jamani, ukicomment vibaya kwa page ya Faiza unakula block. Ukicomment vibaya unakula block. Nilimshauri arejeshe pesa za watu, aache utapeli na kumsifia Mange kuwa ni mrembo kuliko yeye. Basi ameshani block na sivi sioni tena chochote ambacho anakuwa anakiposti. Wasa kwamba achana naye bana huyu Mange Kimambi, nakukubali sana. Alafu unajua kumwambia mtu ukweli na kumshauri subiri, ataenda kukutukana. Wasa kwamba wanasema ogopa Mungu na mitandao, unaweza kumbuka muda wowote. Wasa kwamba wewe ni tapeli mkubwa sana, rudisha pesa za watu. Faida, yani watu wote wanajua wewe ni tapeli, inabidi urejeshe pesa za watu, maana umezidi sasa utapeli. Wasema yani anaposti alafu katoa watu wasicomment. Jamani leo mastaa wana fake maisha sana. Sitamani mimi kuwa star kwa sababu maisha yao ni magumu, halafu wanakuwa na fake maisha kujifanya wana pesa. Wasema sio poa jamani, da Faiza, kama kweli utapeli, kama kweli wewe ni tapeli, acha. Mungu ni mkali sana. By the way, wengine mje kwenye page yangu, nina simulizi tamu. Okay? Wanasema kwamba da jamani, tusipende maisha ya utapeli, sio mzuri. Haki ya mtu ni ya mtu tu. Haikunufaishi dada, kama kweli usifanye hivyo, lipa watu madeni wanayokudai ndio vyema. Ungwana ni vitendo dada, acha kulimbikiza madeni yasiyokuwa na maana. Mimi amenichamba nina wiki sasa sababu ya hela zangu. Mwaka wa pili sina hamu naye, tatizo ana majibu ya hovyo mno kuliko watu wanavyomuona. Hataki uulize mara mbili, anachojibu yeye ndo ukubaliane nacho. Watu wasimtetee. Faiza hawajakutana naye. Mimi binafsi sikuamini baada ya kukutana naye. Ana majibu ya hovyo sana, anakutukana, anakudhalilisha wakati unadai kitu chako. Unasema kwamba alafu kumbe Mswahili vile dada, ukimwona live mzuri halafu anaonekana kama mpole hivi, kweli moyo wa mtu ni kichaka. Mimi mpaka sasa siamini ninachokisoma. Da, kwa kweli mwanamke ni hatari. Unasema kwamba basi huyu mwanamke atakuwa na rana, aishachanganyikiwa toka ameachwa na mume wake.
Inaonekana akili yake haijawa sawa. Wasema jamani, si muuzage hata maandazi, kwani ilikuwa ni lazima waagize China? Wenzenu katengeneza njia rahisi ya kupata pesa, nyie mnamtukana kiulaini. Hemu acheni, kila mtu ana njia yake. Wasema hii posti naikumbuka kweli, dawa ya watu ni deni ni kulipa. Wasema kwamba dada Mange, nenda kwenye akaunti yake, bado hajalala ila nisichambwe mie, amenituma. Wasema kwamba kuna matapeli wengi na kuna limoja linauza vitenge lilinitapeli, halafu pesa yangu haikurudi. Yaani kiukweli matapeli ya sasa mitandao wamekuwa ni wengi sana. Wasema Zamaradi huko anasifu na kuabudu. Wasema kwa hiyo na wewe unazidi kumharibia biashara zake, au umetumwa na mke mdogo wa Sugu uje mtukane mwanamke huyu? Mbona mwanamke huyu anaonekana hana noma kabisa. Anaonekana kabisa huyu mwanamke hana noma yoyote. Wasema kwamba Mange Kimambi huyu mwanamke ni tapeli hasa, yani ni tapeli la kuona, halijawahi kuacha utapeli wake, anaendelea kutapeli watu mpaka mwisho. Yani kifupi ni kwamba huyu inabidi akamatwe na wenzie wote aweze kuwataja. Akamatwe na wenzie aweze kuwataja. Bwana, naona Mange Kimambi na mashabiki zake ambao pia wanadai wao wameshatapeliwa mizigo, wanalalamika kweli kweli hapa wakisema kwamba huyu dada kama vipi akamatwe kabisa, maana kwa utapeli huu ambao anaufanya ni mkubwa mno. Kwa hiyo inabidi kidogo watu wa mamlaka husika waingilie kati, lakini licha ya kuwa yeye anasema kwamba hawezi kuacha utapeli wake, ataendelea kufanya hivyo hivyo na wala msitegemee kama atashuka eti kwa sababu eti kuna watu ambao wanamdai pesa, kwa sababu anakuambia yeye sio mtu wa kwanza kudaiwa na wala sio wa mwisho kudaiwa, ataendelea kudaiwa na wala msimtishe kwa chochote. Huyo ni FAIZA ALLY. Wanakuambia kwamba unafanya yote hayo, anafanya yote hayo na wala msitegemee kushuka. Wanasema kwamba FAIZA ALLY, of course jiangalie mara mbili mbili. Ukiona watu wengi wanakulalamikia basi jichunguze mwenyewe, uangalie wapi unakosea. Maana unakuelekea sasa ni kupata laana za bure. Dada, achana na hizi mambo za utapeli, sio mzuri. Alafu unajaribia brand yako mwenyewe, unajaribia jina lako. Ni bora ungefocus kwenye vitu vingine kuliko kuendelea kufanya na kuwa na skendo za hivi za utapeli. Sio nzuri kabisa kwa upande wako dada. Tunakushauri kama ndugu zako, rafiki zako wa karibu, achana na hizi issue. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sina maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, tutakutana baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.